Na nyinyi mtalipwa, lakini malipo mnayoyatamani mpewe, tena mpewe upesi. Nyinyi mnofanya hii kazi nyote mwende hija. Na Mwenyezi Mungu atakupelekeni hija.
Mimi nimefurahi mmekuja kututembelea kwa pamoja na wageni wangu. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ni Harith Othman Kusa Sanda na Hatom River Kitongoni, na hapa ni Ujiji Kigoma. Tulipo hapa juu ya usawa wa bahari ni mita 729. Ni kusini mwa ikweta kiasi cha digrii 4 na mashariki mwa Greenwich kiasi cha digrii 29. Na wakati tunapozungumza Kigoma leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Ijumaa hii na hii ni saa 5 na dakika 7 na joto hapa ni digrii 22 centigrade. Walioko hapa ni maamiri wa taasisi ya Da'watu ila Alhuda wakiongozwa na amiri wa Kigoma huyu hapa, lakini tunao maafisa kutoka Da'watu ila Alhuda Dar es Salaam yuko hapa. Tunaye amiri wa mkoa wa Pwani, lakini kuna amiri wa kanda ya Pwani tunaye hapa, na maamiri hao wametoka maeneo mbalimbali ya Ujiji, Kigoma mjini, lakini maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Kigoma. Hapa kutakuwa kuna ijtimaa itafanyika tarehe 5, 6, 7 mwezi wa 9. Watu 12,000 wanatarajiwa kukusanyika hapa kutoka mikoa ya Rukwa, Katavi, Tabora na mkoa huu wa Kigoma. Maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania yanaendelea kufanyiwa kazi, lakini maelekezo mazuri na usimamizi wa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BAKWATA yanaendelea kufanyiwa kazi kama alivyowaambia Mheshimiwa Mufti mwaka jana maamiri hao walipokwenda kufanya bai'a Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, walipokwenda kutangaza kumuunga mkono, aliwaambia katika usia wake wa kama mzazi, alisema fanyeni mnachofanya ni kazi yangu mimi. Mimi Mufti ndio ilikuwa wajibu wangu kufanya hayo yote, lakini mnaniwakilisha mimi, fanyeni kwa hali yoyote. Na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mnajua ndio msimamizi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu, ni mama na ni baba wa taasisi hizo. Moja kwa moja kutoka hapa maamiri hawa pamoja na maandalizi mengine, lakini msafara uko tayari ili kuelekea kwa shekhe wa mkoa huu wa Kigoma, Alhaj Sheikh Al-Allama Al-Kabir wal Ma'ruf wal Mahbub Al-Muallim Sheikh Hassan Ibn Kiburu Al-Mufaddal, kwenda kufanya nini basi? Kupata tu dua, kwa sababu dua ni jambo muhimu sana. Dua. Msikiti huu hapa ndio msikiti miongoni mwa misikiti mikongwe wenye historia kubwa, msikiti mkubwa wenye kuheshimika hapa kwenye mji huu wa Kigoma Ujiji. Ieleweke, miongoni mwa miji ya Kiislamu ni lazima tukubaliane, mji wa kwanza wa Kiislamu kwa hapa Tanzania ni Kondoa. Semeni ndio? Na pale kuna mtaa kijiji kinaitwa Bolisa, ndio kijiji kitukufu zaidi ukitoka Maka, Madina, Baitul Muqaddas, alafu hicho na lakini naona mimi kwa mujibu wa yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti, miongoni mwa miji inayofuata ni pamoja na Tanga, lakini Kigoma. Yani hii ni miji ya Kiislamu. Tukizungumzia Ujiji pia tunazungumzia mji wa Kiislamu, au sio ndugu eh? Tukizungumzia Kigoma tunazungumzia mji wa Waislamu, yani maeneo ambayo Waislamu ni wengi kusema kweli. Sasa Waislamu watakusanyika hapa kuonyesha upendo baina yao na upendo kwa watu wengine na upendo kwa nchi yao na kuonyesha umoja na utulivu na utii kwa viongozi wao, utii kwa mtume wao na ufuasi wao wa karibu kwa Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi niseme fuatana nasi moja kwa moja tukiwa tunaondoka, tayari dereva yuko sawasawa kutuelekeza mpaka kwa shekhe wa Kigoma Alhaji Kiburwa. Shekhe wa mkoa, pamoja na kuwa wewe ndio mwenyekiti hapa, lakini mimi nilipokuja hapa uliniambia nijisikie hapa ni kwangu. Sababu ilikuwa ni uongo. Kwa hiyo kwa sababu ni kwangu na kwa sababu leo ni Ijumaa, naomba tu Upishe kwa kusema hivi, nimekuja na hawa wote baada ya kusikia hawa wakubwa wako hapa, na kwa sababu miongoni mwa mambo tuliozungumza nao ni kwamba tuingize katika kazi zetu mmoja liwe hili swala la kuhimiza Waislamu kwenda haji. Kwa ndugu, hili ni kundi la dawa na tabligh, linaitwa Dawatu ila Alhuda. Hili kundi makao makuu yake ni Mchikichini, Ilala, Dar es Salaam. Na kilichoko hapa ni kwamba tarehe 5, 6 na 7 kuna mkusanyiko hapa Ijtimai utakusudiwa kukusanya Waislamu kati ya 8,000 mpaka 12,000. Na baada ya hapa kutakuwa kuna jalsa kama hiyo hiyo Kahama tarehe 12. Na baada ya hapo kutakuwa kuna mkutano kama huo huo Babati Magugu. Na baada ya hapa kutakuwa na mkusanyiko kama huu huu Zanzibar Unguja. Na baada ya hapo Pemba. Ndio sababu nimeona nije humu humu ili tujuane kuanzia humu humu kwanza. Lakini la pili niwaombe nyinyi, sijui utaratibu gani mtafanya sasa. Sidhani kama wao utakosa nafasi panapokusanyika. Hivi karibuni tulikuwa na jalsa kubwa Mtwara, na huko nyuma tulifanya kikao cha kwanza muhimu baada ya kuasisi taasisi ni mpya, tulifanya Pongwe, walikusanyika zaidi ya watu 23,000 waliosajiliwa na zungumza. Kwa hiyo niwaombe rasmi kabisa nyinyi kama viongozi, sisi tuna watu tu. Kundi hili lilianzishwa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Kulitokea mambo fulani akasema anzisheni kundi lenu. Kwa hiyo analisimamia, na ndio maana mimi kama mwandishi wa Mufti akasema nisaidiane nao kwenye kila jambo. Tumieni pia, mimi naomba pamoja na kuwa hawa katika hizi siku ambazo upo hapa, sijui leo na kesho, kuna wale maamiri wale ukae nao kuwaelekeza maudhui japo ya dakika 2 3 watakaokuwa 5 watakaokuwa wanaingiza katika kila sehemu watakaokuwa wanakwenda, kwa sababu kuna makundi 200 yamegawiwa tayari, na katika yale makundi kuna zile halakatu. Hawa wanatoka mikoa ya Rukwa, Tabora, Kigoma na Katavi. Kwa hiyo iwe miongoni mwa zile agenda, tunazungumzia lugha ya kisasa, yani katika zile maudhui zitakazokuwa zinazungumziwa, moja liwe hilo.
Alhamdulillah akramil kurama wa ashrafi shurafa raqibi ahli al-ardi was-samaa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala imamil anbiya sayyidina Muhammad alladhi huwa raisul fusaha wa ala alihi wa ahli baitihi al-atqiya wa ashabihi al-ajillai al-hunafa wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi maulana ila yaumi liqa. Wa ba'd, tunamshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala kwa mengi, lakini kwa niaba ya Rais Albitha na wakubwa walioambatana naye tunashukuru kutuleta hapa Kigoma. Alhamdulillah, kufika Kigoma na yaliyoambatana na Kigoma miongoni mwa mapokezi mazuri. Tunamshukuru Mola, ametukirimu sana na hatujui namna ya kumshukuru kwa hakika. Lakini pia ni shukurani za pekee sana kwa Sheikhuna Al-Murabbi kuwa tuko hapa kwake muda huu, na nyumba ya watu wa aina hii utaona ajabu, inakuwa sio nyumba yake peke yake, ni nyumba ya watu wote, na wakifika hapa wanaona wapo kwao. Hatuna wasiwasi kabisa, tumetulia roho zetu. Zaidi ya hayo, tumeshukuru kukutana na huyu bwana aliyotoka kusema muda huu, rafiki yangu mpenzi, kupitia yeye tumekutanishwa na Mungu hapa.
lakini hatukukutanishwa na Mungu hapa kwa ajili ya kumwasi. Tumekutanishwa na Allah kwa jambo la kumfurahisha. Inshallah naye atufurahishe duniani na akhera. Baada ya hayo ni kuvutiwa sana na harakati ambazo nyinyi wenzetu mnaendelea nazo, kwa sababu nyinyi mnaifanya moja kwa moja kila saa kila siku ile kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwaita watu kutoka kwenye shari waje kwenye kheri. Kila hatua yenu moja mnopiga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailipe, ailipe hapa duniani kabla ya kesho kiyama. Hii kazi kusema kweli ndani yake kuna kazi hii ilotuleta Kigoma. Miongoni mwa shughuli za kuwaita watu kwa Mungu ni pamoja na kuwaita watu kwenye hija, kwa sababu kwenye hija ndiyo kwa Mungu. Pale Arafa, wakati Mwenyezi Mungu ameshuka kwenye uwingu wa kwanza, niambiwa idha kana yawmu arafata yanzilu rabbuna ila samai dunia. Pale anashuka Mungu, halafu anajifakharisha kwa malaika wake, anawaambia undhuru ila ibadi haulai jauni. Umesikia swigha hiyo? Jauni, wamenijia mimi. Kwa hiyo unaona mahujaji wakenda Maka, kumbe wamemwendea nani? Wamemwendea Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi mnawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sambamba na yote iwe ni kuwaita watu kwenda hija, sababu wakienda hija wanaenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Hizi niqat ni muhimu sana, kama alivyoshauri Al-Habib Sheikh Harith Nkussa, ziingizwe kwenye programu zenu za kila siku. Kila mkifanya dawa, mkipita katika jaura huko na hivi, katika mtakayoyasema iwe ni pamoja na kusemea kwa uzito mkubwa jambo la hija. Hili lisemewe sana. Ajabu yake ni hivi, tukishamwita mtu kwenye dini na hasa tukafanikiwa kumleta msikitini akaswali, amefanya kitu kikubwa sana. Lakini ukimwita mtu kwenye hija, atakwenda fanya ndani ya ibada moja ya hija, atafanya yote. Ajabu kubwa sana. Hija ukifanya unakuwa hukuswali peke yake, umefanya yote ya dini kwenye ibada hii. Kwa hakika ukiswali, hatuwezi kusema kwenye swala umefunga, hata kama ni saumu maanawi, kwa sababu huli hunywi mule kwenye swala. Hatuwezi kusema umetoa zaka, la. Lakini ukienda kwenye hija utaona ajabu. Hija ni ibada moja, ndani yake kuna kupata zote, na ndio maana thamani yake Mwenyezi Mungu namna anavyofurahi ukifanya hija, hakioni Mungu kitu cha kukulipa zaidi ya pepo. Yaani ukisha hiji, kinachokuzuia kuingia peponi ni kifo chako. Ukifa tu moja kwa moja peponi. Lakini sio hivyo tu, ukihiji, unapomaliza hija unakuwa kama mtoto mdogo, yaani huna dhambi hata moja, hata moja. Lakini kuna ladha nyingine kule, ukiacha ladha aloisema Raisul Beitha ya swala moja kwa 100,000. Yaani hesabu hii muichukue itiingizwe kwenye mazungumzo yenu. Siku moja ina swala 5. Unafahamu? Ukiswali swala 5 pale Maka kwa siku, umeswali swala 500,000, na haiwezekani kuzifikia swala 100,000 kwa muujiza wowote, kwa sababu ukiwa utakaa miaka 60 na hujaacha kuswali toka umezaliwa, ile siku umezaliwa na mama yako ukaanza kuswali, hadha shibhu mustahil, bal huwa mustahilu nafsu. Haiwezekani ukazaliwa ukaanza kuswali, au sivyo? Tujalie hivyo, umezaliwa tu ukaanza kuswali na usiache mpaka umekufa una miaka 60, utakuwa umeswali swala 108,000 kwa miaka 60. Ujapo ukawa Makka swala moja kwa 100,000 ambazo ungezitafuta kwa umri wako wote. Sasa ukibahatika kuwa pale Makka kwa siku 10 una swala milioni 5. Umeswali swala milioni 5. Nyinyi wajumbe wa Mungu mlioko hapa, wengine na wakadiria hadi leo pengine hamjatimiza swala 20,000. 20,000 bado hazijafika. Lakini ukiswali Maka siku moja swala 100,000, utaona ni jambo lenye umuhimu wa namna gani kuliingiza kwenye programu zenu za kila siku. Kama kuna mahala pa kumtetea Mwenyezi Mungu kwa nguvu kubwa ni kwenye ibada ya hija. Mimi nimefurahi irshadi ya Sheikh Harith Nkussa hapa, ni vizuri tukakutana. Sheikh, kwa amri yako tukae na hawa watu.
Sababu hawa wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu hawa. Tupangiwe muda, tupate nafasi, iwe ni kama kijikikao elekezi, tuelekezane sasa namna gani sisi tuseme na nyinyi mtatuelekeza. Hakuna asokuwa mjuzi, kila mtu mjuzi. Ni ile ilmu ya nzi, nzi ana ilmu yake, anasema ukijua hivi na mwingine anajua hivi. Sasa nyinyi tutajifunza kutoka kwenu na sisi tutakupeni tunayoyajua, ili kauli ya ibada ya hija hapa kwenye nchi yetu itaharak masikioni kwa watu, majumbani, masokoni, mabarabarani, kwenye usafiri, mabasi humo, kila Muislamu ajue kuna hija na anawajibika kwenda hija. Na nyinyi insha Allah, Mungu ana tabia, hapotezi amali ya mtu. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-amilina. Ukifanya utalipwa. Mungu hataki madeni, ukifanya haina deni, anakulipa na nyinyi mtalipwa. Lakini malipo mnayoyatamani mpewe, tena mpewe upesi. Nyinyi mnofanya hii kazi nyote mwende hija. Amin. Na Mwenyezi Mungu atakupelekeni hija. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Waheshimiwa mashekhe zangu na duat ahlu tabligh, mimi nimefurahi mmekuja kututembelea kwa pamoja na wageni wangu. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Ilikuwa sio rahisi mkutano huu mara moja ambao haukupangwa vizuri, alafu natokea umekuwa mzuri. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, maana mambo ya Mwenyezi Mungu kwa inajiunganisha yenyewe kwa yenyewe humo humo ta ta ta, yanakuwa yanakamilika. Na hapa ni viongozi kama nilivyotambulisha wenzetu wanatoka kwenye taasisi za hija, wote kwa pamoja wamekuja hapa kutuambia jamaa, yeye lile tangazo si ndio tunatembea nalo, kwa hiyo tupate watu watakaotupokea. Nadhani ndio onyesha Na ni watu wema wote hawa, ninawajua wote watu wema. Hata rafiki yangu Sheikh Ali tulikwenda naye Irani mwaka fulani 2011, tulikwenda Irani pamoja. Sheikh Abdullah tulikuwa naye kwa mambo ya haji. Mimi nilikuwaga pia naibu rais Bisa zamani. Wakati rais Bisa alikuwa Khalid Mrisho. Kwa hivyo nawajua vizuri, hawa ni wenzetu. Kwa hiyo wito wangu kwenu kwamba siku ya Jumapili tushirikiane, au sivyo? Asibaki mtu inshallah. Anasema asiye na mwana alekejiwe, ili mambo yakae vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Sasa leo ni Ijumaa na viongozi wetu wametawanywa kwenye misikiti mbalimbali wanakuja. Nadhani mpaka Mwanga kule Irshadu. Basi nadhani tutaenda kuwa tunakutana. Kuna maelekezo yametolewa pia hapa kwamba tupate jilsa maalumu, au si? Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Al-Fatiha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. رب اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فسهل لنا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة. اللهم سهل لنا أمور الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.